Christ. Higher. Jesus Christ. Rehema. Jesus Christ.
Hey!
Savior. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Sanctifier. Jesus Christ. Messiah. Jesus Christ. Hey. Aya. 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 Aya.
Tutaimba wimbo mmoja alafu tutataka tuombe kabla tujakwenda kuingia kwenye zoezi. Na Bwana asemezane nawe katikati ya wimbo huu, wakati we moyo wako unaumimina kwake. Unapomimina moyo wake kwake, kwa wale walio na imani, Mungu hukutana naye, anamtengeneza na kuhakikisha alichokijia pia kitakapoanza kuteremka na kumjilia kitaingia moja kwa moja bila kukwama kwenye hiyo milango. Kumbuka, wengine nguvu inapokuja inakwamia nje ya milango kwa sababu inakuta maandalizi hayakutosheleza. Sasa kwa kuwa tunaenda kuimba wimbo, tutatengeneza maandalizi tukiwa tunaimba, ili pasiweko na mahali tutakwama. Manake tutamimina mioyo yetu kwa Mungu tukiwa tayari. Na Mungu akujalie. Sema, Mungu nijalie niweze kufanikisha namna upendavyo kufurahi kwa mtu anayekufurahisha, nami niwe miongoni na kuomba upokee furaha yangu ninapoileta kwako. E Yesu, Yesu wa Nazareti, nikubali, nikubali, nikubali. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, mimi nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni kinga yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? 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 Nimwogope nani?
Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani?
Mhm. Aha.
Bwana ni ngome yangu, nimwogope nimwogope nani?
Aha. Oh. Aha.
Nimwogope nani?
Aha. Nani? Nimwogope nani?
Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Bwana ni ngome yangu. Tafakari, huna cha kuogopa, na Bwana akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli. Hakika.
Nani?
Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Nani?
Nimwogope nani?
Nani ngome
Yangu ogope nani? Ni ngome yangu, mwogope nani? Aha. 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 E nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Aha. Aha. E nani? Nimwogope nani?
Bwana maficho yangu, nimwogope nani? Jeshi lijapojipanga, hapo sitaogopa. Vita vijapotokea, hapo sitaogopa. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Oh, nimwogope nani?
Wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana.
Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani?
Mwogope nani?
Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Mwogope nani?
Nimwogope nani?
Bwana ni mkuu sana Mungu wetu, zaidi yake hakuna Mungu mwingine.
Ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimwogope
Yeye ni niko ambaye niko, asiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe Bwana ni Mungu, wewe ni Mungu
nani? Nani? Mwogope nani?
mwenye matendo ya kutisha, ni wewe Mungu wetu. Farasi na mpanda farasi uliwatupa baharini, utupae uzima na afya, ni wewe Mungu wetu. Jeshi lijapojipanga, hatutaogopa mabaya. Bwana ni ngao yangu mimi, nimwogope nani?
Ndio.
Bwana maficho yangu nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Aha.
Nimwogope nani?
Aha.
Nimwogope nani? Mkuu wa ulimwengu ana nguvu juu yangu. Wewe shujaa wa msalaba, wasimama kwa ajili yangu. Mimi nimwogope nani sasa? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Aha.
Nimwogope nani?
Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani?
Wewe Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu yangu?
Bwana ni ngome yangu, nimwogope
Nimwogope nani?
nani?
Ukiwa upande wangu, mimi ni hofu nini?
Nani? Nani?
Nimwogope nani?
Hofu nani ukiwa upande wangu?
Nimwogope nani? Nani?
Ni mhofu nani?
Nani? Nani?
Nini?
Gope nani?
Tunakuamini Yesu.
Ukiwa na vigelegele mpigie Yesu vigelegele. Kama una vigelegele na miruzi mpe Yesu. Hey, kama hauna hofu mpe Yesu utukufu. Punga na mikono yako namna hii. Punga na mikono. Punga na mikono. Ukiwa na kitambaa punga na chenyewe. Maana hatuna hofu. Bwana ametupa kibali na nafasi. Aha.
Yesu uswege Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Wewe umejifanya kuwa Bwana.
Aha. Tuko mbele za Bwana.
Wewe umejivika mbingu na utukufu Yesu.
Wangapi wana furaha watikise vitambaa vizuri? Tikisa mbele za Bwana.
Wewe ndiwe mkuu Bwana. Tunakuinua wewe, tunalihimidi jina lako. Wewe ndiwe mkuu sana.
Haleluya.
Umejivika heshima na adhama Bwana. Umejivika nuru kama vazi mfalme. Wewe ni Mungu uliyezungukwa na utukufu wa malaika, ni wewe. Uliyejivika.
Nione watu wanapiga vigelegele kwa Bwana. Wampigie Bwana vigelegele, Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Hey! Nisikie vigelegele kwa Yesu jamani. Pigia Simba ya Yuda. Hey! Hey! Piga vigelegele kwa Yesu. Miruzi kwa baba. Hey!
Hallelujah. Tuogope nini wewe?
Wangapi wana furaha nione kelele za shangwe. Hey!
Yesu uswege mwenyewe. Tunakuamini Bwana.
Kwa sababu ukombozi wa Bwana tayari umetukaribia. Hatuna mashaka. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Wewe Yesu.
Asante. Wangapi wanasikia furaha sasa? Tumepata kibali na nafasi. Yesu wa Nazareti lazima tumfurahishe, na tunapomfurahisha anacho cha kutupa. Na hali tukitambua kwa imani na kwa akili na kwa mawazo na kwa ufahamu, liko tutapewa na Bwana sai. Nasema liko tutapewa na Bwana sai. Nasema liko tutapewa na Bwana sai. Unajua, unapomtukuza Mungu na kumsifu ndani ya moyo wako ni zaidi ya yule anayeomba. Wewe unakuwa tayari umemkaribisha. Unapomsifu Bwana, kumbuka, unapomsifu Bwana ni tofauti na anayeomba, maana unaposifu yeye anakuja hapo unapopasifia. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia.
Viumbe vyote
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hey.
Viumbe vyote
Mwaga moyo wako kwa sababu ni siku ya leo ni ya kwako.
ni wewe Mesia. Hey!
Aha.
Baba.
Ni wewe, viumbe vyote vina,
Hey! Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, vinainama na kuinuka mbele zako Bwana, vikisema hakuna kama wewe, ni wewe Mesia.
viumbe vyote
E Bwana wetu, e Mungu wetu, viumbe, viumbe,
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
viumbe vyote, viumbe vyote, viumbe vyote. Oh, tunaungana kukutukuza peke yako Bwana, tukisema kuna kama wewe, ni wewe Mesia, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu.
ni wewe Mesia, vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Utupae chakula, utupae uzima, ni wewe Mesia. Tunaungana kukutukuza, ni wewe Mesia,
viumbe vyote
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Ni wewe Mesia, hatuna mwingine Bwana. Tunalitukuza jina lako Yesu Uswege Mwaigaga. Wa Mungu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu wa utukufu na heshima na adhama. Tunaungana kulitukuza jina lako. Hey! Tunamimina mioyo yetu kwako Mesia, Mesia, Mesia. Wewe Bwana. Hey!
Hatuna la kuogopa, hatuna la kututisha.
Oh, hey. Yes.
Bwana amekubali.
Ndio Bwana.
Lazima na sisi tuonyeshe kwamba tumekubalika. Unapokuwa mahiri mbele za Bwana, ndio uponyaji unatembea juu yako na maajabu yanaendelea kutembea juu yako. Onyesha umahiri. Hey, cheza kwa ustadi.
Hey! Jesus Christ. Hey! Jesus Christ! Hey! Jesus Christ! Higher! Jesus Christ! Rehema! Jesus Christ!
Hey.
Savior! Jesus Christ! Jehovah! Jesus Christ! Sanctifier! Jesus Christ! Messiah! Jesus Christ! Hey! Aya! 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 Jesus Christ! Jehovah! Jesus Christ! Redeemer! Jesus Christ! Here! Aya! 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 Aya!
Bwana. Hey! Ni wewe Mesia, ni wewe. Ni wewe Yesu Uswege Mwaigaga. Salute!
Yes!
Salute! We salute you! Woo! We salute you, Jesus! Hey! Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Oh, ninafurahia wanaponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kuna badiliko la kitabia, twende nyumbani mwa Bwana. Hey! Oh, kuna uzima, uzima tele, twende nyumbani mwa Bwana. Hey! Ewe mama, twende. Kuna uzima, kuna amani, nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi, nyumbani mwa Bwana. Kuna badiliko nyumbani mwa Bwana. Kuna amani yangu nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana. Kuna amani nyumbani mwa Bwana. Kuna uzima nyumbani mwa Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Yesu, tunakupenda, tunakutukuza wewe peke yako, Mungu wa maachilio. Pokea utukufu Bwana. We salute you, Jesus. We salute you, Jesus. We salute you, Father. Hey! We salute you, Jesus. Hey! We salute your name. Hey! Mungu Muumbaji, we salute you. We salute you. Salute you, Jesus. Hey. Jesus. Hey. Jesus Christ, Redeemer. Jesus Christ, Savior. Jesus Christ, Sanctifier. Jesus Christ, Redeemer. Higher, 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 higher. Jesus Christ, Savior. Jesus Christ, Jehovah. Jesus Christ, higher, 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 higher. Hey! You are worthy, Jesus.
Hail you, we salute you. We salute you for our father, Prophet Uswege. We salute you for our ministry. Woo! Tumemimina mioyo yetu kwako Bwana. Hey! Hallelujah. Hey!
Amen.
Yes, you are God. Hallelujah. Hallelujah. Behavior changer. Hey. We love you, Jesus. Hey. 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 Yes, behavior.
Umekubalika na Mungu. Aliyekubalika na Mungu huwezi kumuongoza sala ya toba. Tulia hapo kidogo, nikwambie jambo. Unajua kuna mtu mmoja alikubalika na Mungu pale msalabani. Hakuna aliyemuongoza sala ya toba, ni moja kwa moja. Yes. Yesu akasema hakika utakuwa pamoja nami peponi. Hakuna aliyemuongoza sala ya toba, ila alivyokubalika tu na Mungu, Yesu akamwambia tutakuwa pamoja. Na wewe sioni haja ya kusema sasa nikupeleke kwenye sala ya toba. Umekubalika na Mungu one way, moja kwa moja.
Mungu.
Haleluya. Tulia sasa, niende niombe ili jambo hili ambalo Mungu ameliona kwamba ni vema upate liweze kufanyika, kwa sababu sioni cha kuzuia. Ikiwa yeye amekubali, hakuna cha kuzuia. Mimi namfurahia Mungu ambaye ni Mungu wako pia. Yaani nashindwa hata kuelezea namna ambavyo ninaona jinsi katika ulimwengu wa roho vile ambavyo yaani Mungu alivyokukubali wewe. Ni jambo ambalo huwezi kulielezea. Ni jambo la kipekee sana. Ni jambo yani ni la kihistoria kwenye maisha yako. Nimesema siwezi kuielezea jinsi ninavyoyaona kwa sababu katika uwezo wa kibinadamu yanashindikana kuielezea jinsi ambavyo Mungu alivyokutazama na jinsi ambavyo anavyowaza juu yako. Ni dhahiri wazi. Niseme tu umekubalika na Mungu. Niombe sasa, nimwombe huyu Mungu kwa ajili yako na mimi pia. Weka utulivu wako nikamwombe. E Baba, utukufu huu wote ni wako, na sasa utukuzwe, na hata sasa umetukuzwa Mungu. Ninaleta shukrani hizi mbele zako kwa saa hii ambayo umetupa, na haya majira yalikuweko kwa ajili yetu kwako Mungu, na kama ulivyotulizia na kupendezewa nasi, na hata ukaiacha siku ya leo ya Ijumaa iwe ya pekee. Na ndivyo maisha yetu ya kila mmoja uliyempa nafasi kuhudhuria mbele zako leo. Hii ni siku ya tatu. E Bwana, wacha wakayaone yale uliopendezewa nayo kwao, kwa vile yale uliopendezewa na watu wako Kuna namna unavyotenda. Sasa nakusihi kwa unyenyekevu tulionao mbele za uso wako, tumejinyenyekeza kwa kweli, kumaanisha tunakupenda, na ndio maana mioyo yetu tumeiweka kwako. Hali tukifurahi na hatuna tunaloliogopa sasa, kwa maana wewe uko upande wetu. Umeifanya na mioyo yetu sasa, Mungu, imekujua. Naam, kundi hili lote limekujua. Bwana uliye mwenyezi, uliyepo sasa hapa mahali, ona imefika isaa ni watu wako kupokea ule utukufu uliosema ni ulete kwao. Na kwa kuwa niliuandaa kama vile ambavyo nilivyowaambia, walitii na walikuja katika siku hizi zote katika mahudhurio. Kwa vile Mungu unapendezewa na mtu anayetii, umesema hakika huyo mtu hutamsahau, atakula na mema ya nchi. Sasa e Bwana, ninakuomba uwahudumie watu wako hawa kwa neema na kwa nguvu na kwa mafuta niliyoandaa sawa sawa na neno lako. Basi mafuta haya yakawafae kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vyao. Na ndivyo ulivyosema katika hiyo Torati ya 30, ukasema waandae mafuta yakawe mazuri sana, ni kwa ajili ya watumishi wako makuhani pamoja na vizazi vilivyomo ndani watumishi wako. E Yehova, basi utukufu wako sasa na ukaonekane dhahiri kwao. Waliokuja hawajiwezi, wana magonjwa, wanaziki. Leo ni siku ya tatu. E Bwana, kanyosha mkono wako upendavyo sasa kuyatenda. Kila mmoja ulivyomzurisha akatoke amepokea, na furaha yako ikaonekane ndani yao, ili utukuzwe sasa Mungu, utukuzwe Yehova na mwanao Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Jidhihirishe wazi wazi kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Nami nimekuomba, ni mtumishi wako mimi Uswege, mtumishi wako uliyenituma kufanya kazi hii. Kwa vile ulivyonituma ukanipa na roho ya kukubali kufanya kazi hii. Asante na kushukuru kwa ajili ya hili. Uyatende sasa kwetu, tuko tayari na mioyo yetu iko tayari. Tumejiandaa kwa muda wa siku hizo mbili na leo ni ya tatu. Fanya lililo jema kwa ajili ya watu wako, asiwekwe hata mmoja wa kupoteza chochote, bali wote waliokuja uwape vyote kuongezeka na kuwajaza kwa huo utukufu. Amen. Naomba ukae. Weka mkono wako kifuani, mmoja wa kulia kwenda kushoto. Chukua mkono wako wa kulia, pelekea kushoto kwako katika kifua chako. Uwajalie sasa kwa ajili ya mageuko watakapowekwa wakfu. Unaijua mioyo yetu Bwana, ninakusihi tu mimi mtumishi wako, na hili likawe kwao ya kwamba litakumbukwa kwenye vizazi vyao, kwamba ipo siku tulifanya ibada na Bwana uligeuza mioyo yetu ikakuelekea wewe. Usizuiliwe Mungu na mwanadamu kuyatenda haya, na kuomba uyafanye, uyatimize, yakaandikwe katika kumbukumbu zao kwa ajili ya vizazi vitakavyoendelea kuwapo. Na kuomba tena zaidi, ikawe ni ishara hii kwamba ulifanya hili jambo na kwamba lile nililolinena mtumishi wako ulioniambia ninene lilikuwepo tangu mwanzo na lilikuwa hivyo. Na wewe ndio muumbaji, unaweza kurejesha upya moyo wa mwanadamu.
Mimi nakutukuza kwa sababu Bwana umenisikia. Asante kwa ajili ya hili kwamba na leo ikawa ni sehemu ya kumbukumbu ya maisha yako, na siku ya leo ndipo tutaanza kuona hesabu mpya ya mwendo wa maisha yako. Ulikuja una magonjwa, tarajia Mungu atakuponya siku ya leo. Ulikuja na hali isiyoonekana kukupa furaha na faida, tarajia jambo kubwa la Mungu litaonekana kwako. Inaomba watu wajipange. E Mungu Mwenyezi, uyaruhusu sasa mafuta haya kwa ajili ya watu wako, ili yakatende mambo uliyokusudia kwa ajili ya watu wako hawa. Uruhusu na ule wema wako wa nguvu zako za kinabii zinazotimiza mambo yote, na huyo Roho wako wa kweli awezaye kutenda mambo haya, ninaomba utende. Mafuta haya yakawe ukumbusho pia kwamba ulitenda Mungu kwenye huduma hii, na kwa mafuta haya mzaituni wema wako ulionekana. Sasa nakwenda kuwaweka wakfu watu wako hawa, kwa maana umeziona njia za ndani za mioyo yao, na walivyokuwa tayari wamekubali, wamenyenyekea. Onyesha nguvu zako kwenye mafuta haya. Ujue wazi kuna wagonjwa wako hapa, kuna watu hawafanyi maendeleo, kuna watu wengine nyumba wamejenga, Mungu umeziona hawajamaliza, hawajawahi kuhamia mpaka leo. Kuna wengine walinunua viwanja mpaka leo hawajawahi kwenda. Wewe unajua. Ninakuomba mafuta haya yakawe mlango utakaosababisha njia zao tayari. Umewaona kuna wengine wagonjwa, wanaumwa, wanatembea na magonjwa. E Yesu, wewe uliye mafuta ya kweli na Roho Mtakatifu, nimeinua haya, ni mfano mojawapo wa nguvu zako. Basi kahusike leo, kila atakayeguswa akakutana na nguvu zako kwa mafuta haya, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukayafanya maajabu ambayo hawajawahi kuyaona watu wako. Wewe Mungu ninayekutukuza, jina lako likakumbukwe sasa vizazi hivi vyote. Amen.
Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Na karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Jesus. Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Na kwa
Mungu asante, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Tunasema asante kwa wema wako wote. Sasa yametendeka yote ambayo yataka yatendeke siku ya leo. Naam, yamefanyika. Nakushukuru kwa ajili ya yote Mungu. Twae utukufu sasa na nguvu zako pia ziwepo kwenye kila mtu uliyempa kibali siku ya leo. Asante Mungu, nakushukuru. Amen. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele na milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele na milele, wa baraka ni Yesu mwe. Wa baraka. Aha. Wa baraka. Aha. Wa baraka. Wa baraka.
Uachie moyo wako sasa.
Yesu, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Inua mikono yako, ita baraka.
Blessings come down.
Ita baraka zije juu yako. Wa baraka. Ni Yesu. Ni Yesu. Aha. Jaza, jaza.
Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.
Jaza baraka, jaza baraka. Zifurike.
Yesu wa kibali.
Furika, furika. Jaza kwa unabii. Jitabirie kwa mikono yako.
Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.
Jaza kifuani.
Yesu wa baraka. Baraka. Ewa baraka. Ewa baraka. Yesu wa baraka.
Haleluya.
Yesu Uswege Mwaigaga. Tunakupenda sana Bwana. Niwe Mungu wa maachilio, Mungu wa maachilio, Mungu wa Uswege Mwaigaga. Acha tukufurahie siku ya leo. Hey! Umefanya jambo jipya, umefanya jambo jipya Bwana. Umefanya jambo jipya.
Kusanya baraka zako na za watoto wako.
Ni baraka zinatiririka. Hey! Baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Wa baraka.
Pakua baraka, pakua baraka kwa Bwana. Yeye ni wa baraka.
Wa baraka.
Chukua.
Wa baraka.
Chukua. Chukua. Chukua baraka.
Yesu baraka. Yesu wa Uswege. Yesu wa baraka. Wa maachilio. Yesu wa baraka. Wa fedha na
Chukua, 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 chukua kwa Bwana.
Yesu wa fedha na dhahabu. Yesu wa utajiri na heshima. Yesu, ni Yesu. Heshima na utajiri ni zako Bwana. Hey, fedha na mali ni vyako, dhahabu ni yako. Leo umeamua kututajirisha Bwana. Hey, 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 hey. Pokea utukufu Yesu utwege.
Haleluya. Punga na mkono. Pa, ba, ba, pa. Ba, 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 pa. Ba, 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 pa. Ba, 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 pa. Ba, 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 pa. Haleluya. Haleluya. Vikelekele zambi ya moyo. Simba lelo zambi kulomba maisema baditu. Simba lelo zambi kulonda monda mamba bitu. Vikelekele. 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 Vikelekele.
Timbalela, timba turumbani sevana be. Timbalela, timba turumbani sevana boswege. Timbalela, timba turumbani sevana be. Timbalela, timba turumbani sevana be yawe. Kele, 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 kele,
Haleluya. Mmeshabarikiwa. Umeshabarikiwa, hakuna atakayeondoa. Jiandae tu kwenda kuyaona mambo makuu. Ondoa wasiwasi kutoka sasa, kwa sababu najua sasa hutaishi na wasiwasi. Umeshabarikiwa. Na yule alisema yamkini hutapona, sasa umeshapona. Na yule alisema hutakuwa na kitu, sasa umeshakuwa na kitu. Akishakubariki hamna anayeharibu. Na uzuri tumeimba na wimbo, tumezichota na zingine. Sisi sio wa chini, ni sisi ni wa juu. Na tunavyoyajua mambo ya juu tunayapakua juu kwa juu, yanaingia. Huku tunaimba, huku tunachota, na zingine tumemiminiwa. Hatuna mashaka.
Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, yeah. Oh, wa baraka,
Wabaraka.
yeah.
Hey!
Yesu wa baraka,
Wabaraka ye.
oh, wa baraka,
Wewe Bwana.
wa baraka,
Wabaraka ye.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Inatosha. Inua mikono yako. Sema, ye Mungu, Mungu wangu, acha nikushukuru kwa haya yote unayoyatenda. Umenitendea jambo ambalo sitalisahau, na hii ndio furaha yangu. Nitafurahi siku zote. Adui hata nisumbua na hata zuia furaha yangu. Akija nitamcheka, maana hata nizuia mimi nisifurahi. Ninayo nguvu ya kufurahi na ushuhuda unaokaa ndani yangu. E Mungu, nakuomba kwanza hivi sasa neema yako na iwe juu yangu sasa tena ninapotoka na kuelekea nyumbani. Huo utukufu ulioweka juu yangu na ukasimame nami. Sasa naleta shukrani mbele zako Mungu, ya kwamba nakushukuru kwa haya yote niliyoyapokea na utukufu wako ulioutenda juu yangu. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wajoli wako hawa. Umeiona mioyo yao mwenyewe, hali mimi ni shahidi, nawe Mungu ndio mdhihirishaji. Haya yote yako wazi. Sasa ukawaangalie hawa watoto wako wote hawa kwa wingi wa maelfu yao walivyokuja na mambo mengi ambayo waliyaacha kwa ajili yako siku ya leo. Utangaze wema wako, usiwaache. Hawa ni wana walio ndani ya kundi la kinabii wanaotembea kwenye hilo wingu. E Mungu, najua hukuwahi kutembea na mtu aina yoyote kwa hilo wingu isipokuwa kwa nabii.
Basi nakusihi ukatembee nao kwa wingu hilo hilo la kinabii linalowaka moto usiku na mchana, kwa ajili ya kuwaongoza wapate kujua wamependwa na wewe. Hawatajikwaa wala hawatahangaika, hawatasumbuka kwa chochote kinachofurahisha moyo, kitamanikacho kilicho kizuri. Tazama, kimekuwa chao kutoka sasa. Na penye manono yanayofurahisha mazuri, yenye kama sega ya asali, yanayomiminika kama maziwa, yanayonenepesha na kuleta afya mwilini, tazama na yenyewe yamekuwa ya kwao. Yale yaliyo madhaifu na mabaya hayawi yao tena kuanzia leo, kwa sababu Mungu umewakubali na umefanya baraka iwe juu yao. Sasa kwa sababu nuru ndio itakayoangaza na kuwafanikisha. Tazama nami nawabariki kwa huo wa mkono ulionipa kwa kibali cha kubariki. Na wabariki hata ardhi ikajua wamebarikiwa, watakapokanyaga wasisumbuke mahali popote. Naam, na mbingu zijue kwamba wamebarikiwa, na nchi na mvua na mito na bahari na maziwa, hata misitu na vilivyomo katika uso wa nchi na vya mbinguni, vijue wamebarikiwa, kama siku ile ya Balaam alipotaka kuinua kinywa chake kuwalani Israeli, mbingu zikasema na nchi ikasema, wamebarikiwa wao, hawawezi kulaaniwa, na ndivyo ilivyo kwao. Alipotaka kufanya uchawi, uchawi ulijulishwa kwamba watu hawa hamna uchawi juu yao, wamebarikiwa. Walipotaka kufanya uganga na uganguzi, wasome nyota zao, uganguzi ukatangaza kwamba watu hawa wamebarikiwa, hamna uganga juu yao. Ndivyo ilivyo katika maelfu ya kundi hili, wamebarikiwa. Vya kwanza vilivyo vinono vitakuwa sehemu yao, maana vyote umeviweka tayari chini yao. Kwa Mungu Mwenyezi mwenye baraka hizi, asante kwa huo utukufu Mungu. Na haya yamejulikana hata masikioni mwao, naam, hata ndani ya roho zao na ndani ya mioyo yao yamethibitika kwa huo utukufu, katika jina la Yesu. Wewe uliye mtawala, unayetawala vitu vyote kwa ukuu wa jina ulionalo, nasi tumepokea baraka na jina lako linaishi ndani yetu. Amen.
Jesus Christ, higher. Jesus Christ, Redeemer. Jesus Christ, Savior.
Hey!
Jesus Christ, Jehovah. Jesus Christ, Sanctifier. Jesus Christ is here. Jesus Christ, hey! Aya, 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 aya. Jesus Christ, Jehovah. Jesus Christ, Redeemer. Jesus Christ, Here.